Mwili huo unadaiwa kutupwa leo majira ya asubuhi kwenye dampo lililopo katika soko hilo, ambapo katika soko hilo kuna watu ambao huokota mabaki ya chakula. Ndipo wakati wanaokota mabaki ya chakula wakaliona boksi hilo na kulifungua. Ndipo wakati wanalifungua wakakuta mwili wa kichanga hicho na kupiga kelele, kisha wakaelezea kilichotokea.
Sasa ile kukimbilia hilo toroli, sasa tukaanza kuchambua chambua. Sasa kuna mwenzetu sasa akakimbilia bogisi, ilikuwa na manguo. Sasa kukimbilia ile bogisi akaliweka pembeni, akaendelea na uchafu. Baadaye akarudi pale kwenye hilo bogisi. Sasa aliporudi kwenye hilo bogisi, mimi nikamwambiaje, sasa hilo bogisi leo umepata na manguo, kuna manguo, hebu angaliamo. Akaanza kuangalia angalia, baadaye akanyamaza. Aliponyamaza, mimi tena nikarudia kumuuliza, vipi, si uangalie humo kuna nguo? Haya, yani humo kwenye manguo kuna mtoto, kuna mtoto humo humo kwenye manguo. Sasa na mimi nikaenda sasa nikafunua ile nguo kuangalia, bahati nzuri nikakuta mtoto kweli.
Kwa kitendo hichi kilichotokea hapa, kwa kweli tumesikitika sana sisi kama wanawake. Tumeumia, tumejisikia vibaya. Tunawashauri wanawake wengine wasifanye vitendo kama hivyo, hata mabinti pia wasichukue hatua kama hizo. Kama umebebeshwa mimba na mwanaume, hata kama amekukataa au umepata majaribu yoyote, yani lea tu mimba yako, huwezi kujua huyo mtoto baadaye atakuwa nani kwako.
Kwa kina mama nawapa usia, tujitahidi kulea watoto na tusitoe mimba. Unaona mimi nahangaika na mabegi yangu hapa, ni mjasiriamali, natafuta ili watoto wale. Na wakina baba, unampa mwanamke mimba alafu unamkataa, ni kukamatwa kabisa.
Akizungumza kwa njia ya simu, afisa mtendaji wa kata ya Buhongwa Heaven Mauki amesema tukio hilo ni la kwanza kutokea katika kata hiyo na kwamba kwa sasa mwili huo umechukuliwa na jeshi la polisi na umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza ya Sekou Toure.
Niko kwenye collection, naona kwa saizi la mara ya kwanza. Tena nimepata taarifa iko kwenye saa 4 kwamba kuna kichanga kimeonekana kimetupwa kwenye collection ya
Ulipata taarifa kutoka kuna nani?
wafanyabiashara wa sokoni ndani.
Na baada ya hapo ni hatua gani ambazo ulizichukua kama mtendaji wa hapa?
Nilifika eneo la tukio nikachambua. Baada ya hapo nikawasiliana na askari polisi wa kituoni kwangu hapa Buhongwa, nao wenyewe wakafika kwa wakati. Baada ya hapo wakawasiliana na askari wengine, ndo nyingine za kwa kukichukua kile kichanga na kukipeleka hospitalini kile.
Jina langu ni Sofia George, EATV, Mwanza.